Mahali. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa niseme mambo mawili. Ya kwamba rais amefika hapa leo kwetu Kirinyaga na hii area yetu ya Mlima Kenya kutoka jana, na ataendelea kuwa huku Mlima Kenya mpaka Saturday, na hajakuja hapa mambo ya mzaha. Amekuja hapa kwa sababu nyinyi mlimpatia kazi na kura yenu. Wakati mnapiga kura mkamwambia afanye ile mambo ambaye ametaja. Leo amekuja hapa 2.5 years, half term, kueleza ile hatua amepiga mpaka sasa kutimiza ahadi zake, na vile vile kuwaeleza ya kwamba zile ahadi ambazo bado hajatimiza, ako na nia, ako na njia ya kuzitimisha kabla ya mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo Rais, President is here today for an accountability statement to account to the people of Kirinyaga, the work you gave him, how much he has been able to do, and what remains to assure you he is very, very, very clear in his mind. He needs to fulfill the remaining pledges, the remaining commitments before the next general election. Rais amesema mambo yetu hapa ya ukulima mahali imefika, na hiyo sio propaganda. Nyinyi mnajua ya kwamba kahawa yetu 2022 ilikuwa 40, 50, 60 shillings mwisho. Leo factory zetu zinalipa 110, 120, zingine 130. Pale Embu kuna factory mbili zimelipa 140 na ingine 147 pale Embu. For the first time in 35 years, coffee farmers are getting the highest price in 35 years. Rais amefanya kazi, hajafanya? Amesema mambo ya majani chai sitaki kurudia. Amesema vile vile wakati tunaomba kura, ikiwemo wakati tulikuja hapa Kagio, nilikuwa hapa. Tulikuwa na Anne Waiguru, tulikuwa na GK na timu yetu, our team ambao tulikuwa tunapigia ndebe Rais William Ruto kuwa rais wa Kenya. Tukasema mkichagua William Ruto, wanabiashara wadogo wadogo wakiwemo mama mboga, lazima tuwajengee masoko ya kisasa yenye vifaa vya kisasa, mahali pako na heshima, mahali hata wale wa kina mama wananyonyesha watoto wao wawe na room special ya kunyonyesha watoto na kurudi kuuza sokoni. Rais amekuja hapa kututengenezea ama kuanzisha ujenzi wa soko mpya yetu ya Kagio, na amesema vile vile sio hiyo peke yake, masoko inaendelea saa hii kule Kianyaga, Kibingoti, Kimbimbi na sehemu zingine katika Kirinyaga yetu. Rais amekuja saa hii amezindua mradi wa stima ya Kirinyaga, about 500 million for this county for 6,000 families or households, na ameagiza waziri wake wa stima aongeze by 400 million ndio watu wote wapate stima. Je, rais aendelee na kazi ama awachane nayo? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Rais Ruto aendelee? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, mnajua mimi kama 2 years hivi sikuwa nafanya hii mambo ya siasa kwa sababu rais alikuwa amenipatia kazi ya kuwa waziri wa usalama wa taifa. Na katika ile miaka miwili nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Kila siku nilikuwa naamkia kwenda katika mahali ambapo magaidi, majambazi na wale wahalifu sugu wametatiza wananchi wetu. Mnajua ya kwamba watu wengi kule Lamu, na kule Lamu kuna watu wengi ambao asili yao ni hapa mlimani, walikuwa na shida ya magaidi, Al-Shabaab wanawapiga kila siku.
Nikafanya kazi huko, nikaenda North Rift, nikaenda Northeastern, and for 2 years every day I was doing security, security, security. Lakini miezi 4 ambayo imepita, rais amenipatia kibarua ingine. Hiyo kibarua nimepatiwa ni ya kuwa msaidizi wake mkuu ama mtu yake ya mkono ya kumsaidia kazi. Ndio hii soko ambaye ameanzisha. Nirudi hapa after 2 months. Hatuwezi kungojea mpaka rais akuje hapa tena. Lazima turudi hapa na waziri, turudi hapa na PS, turudi hapa na governor, turudi hapa na MP, tuhakikishe ya kwamba contractor is doing the right job and the contractor is on course. Vile vile hiyo mambo amesema ya stima iongezwe, mimi ndio nitaenda kusukuma Opiyo Wandayi na Alex Wachira watekeleze amri ya rais. Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi ya mtu ya mkono ya rais, ama namna gani? Vile vile mambo ambayo rais ametangaza hapa ya barabara, mambo ya maji, mwenye kufuatilia kwa niaba ya mkubwa wa nchi ni naibu wa rais. Sasa hii kazi ya heshima kubwa rais amenipatia. Ati sasa kuna watu nilikuwa nasikia hapo ati wakifanya mambo ya mizaha kwa ma TV na maredio, ati wananiita Mr. Yes Man. Simulisikia hiyo maneno? Ati Mr. Na mimi nikashangaa. Nikashangaa sana, hata nikafikiria hao ni watu aina gani. Nikafikiria, sikupata jibu. I don't understand what kind of people are these. Kwa sababu mimi vile naelewa, si nimesema vile nilikuwa nimeelewa kazi yangu ya security. Kazi yangu ya security ni kuwa frontline. You lead from the front. Where the terrorists are, you go there with the officers. Where the bandits are, you go there with the officers. Sio kutoa amri ukiwa Nairobi. So kazi yangu kama naibu ya rais, kuna watu ati wananiambia ati kazi yangu ni kuwa mpinzani mkuu wa Rais William Ruto. Hiyo ni kazi ya deputy president? Si hiyo ni kazi ya leader of opposition? Sikupinga rais ni kazi ya mambo ya leader of opposition. Mimi ni mkutu ya mkono, msaidizi mkuu wa Rais William Ruto kukuamua maendeleo ya Kirinyaga, masoko, barabara, stima na maji. Wale wengine wanataka kupigana na rais, waingie upinzani, wapigane na rais huko. Si namna hiyo? Niendelee nisiendelee? Nisaidie William Ruto, nikuwe mtu yake ya mkono. Yeye mwenyewe for 10 years, for how many years? Alikuwa yes man wa Uhuru Kenyatta. Hata hapa mwisho mwisho wakati kulikuwa na matatizo kidogo, yeye ananing'inia hapo, anamuita boss. Hata akisukumwa kidogo anakatalia hapo, anasema yes sir. Leo ni rais ama si rais? Ni rais, si rais? Niendelee kusaidia William Ruto kukuamua maendeleo yetu, kahawa yetu ipate bei, majani chai ipate bei, tupate barabara, tupate maji na masoko. Nionyesheni kwa mikono wale wanasema nisaidie rais. Asanteni sana.